Na mazoezi tunatoa shukrani kwa Mungu, lakini pia tunawapongeza viongozi wetu ambao mnashirikiana na sisi wana mazoezi bega kwa bega katika kuendeleza swala la mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu. Tunakwambieni hongereni sana.
Mimi napenda nilete tu salamu za wilaya ya Micheweni ambazo nitapenda twende nazo kwa pamoja. Fanya mazoezi, imarisha afya yako, ishi kwa salama.
Mazoezi ni kila kitu kwa afya ya mwanadamu, ni kila kitu. Hayo matatizo yote, makensa na mambo mengi makubwa makubwa, dawa pekee ni hii ya mazoezi. Slowly, gradually, regularly. Tuendeleeni, tusistop njiani kwa ajili ya maendeleo ya afya zetu na maendeleo yetu kwa ujumla.
Niwapongeze wana vilabu kwa kuendelea na suala la mazoezi. Kama mnavyofahamu, viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini na wasaidizi wake wanaendelea kutuhimiza kuhusu suala la kufanya mazoezi. Na tunashukuru mwitikio na hamasa imekuwa kubwa, na wananchi mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar wanaendelea na kufanya mazoezi, na kila siku idadi ya wanaofanya mazoezi inaongezeka. Ni jambo zuri, ni jambo jema. Niendelee kuwaomba tuendelee kulifanya, kwa sababu kama tulivyosema wenyewe, mazoezi ni afya, mazoezi ni kila kitu. Mna usomi wenu mnaosema wenyewe, mnasema fanya mazoezi, imarisha afya yako, ishi kwa salama. Mwenzetu wa KMKM hapa alisema taifa tokea uhuru wetu tulisema tunataka kupambana mambo matatu. Yote hayo mwenyewe kayasema, kupitia mazoezi tunaweza tukafanikiwa. Tukawa na taifa ambalo watu wake hawana maradhi kupitia mazoezi. Tukawa na taifa ambalo watu wake hawaishi katika umaskini kwa sababu wana mili iliyo na afya iliyo imara, wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaweza kufanya hivyo, kwa maana kupambana na hayo, lakini pia afya hii itatuwezesha kuwa na uwezo wa kiakili wa kuweza kujisomea na kujiendeleza. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwapongeze wana vilabu wote kwa kazi ambayo mnaifanya, na viongozi mbalimbali wa vilabu hivi naomba muendelee kuhamasisha ili tuwe wengi zaidi. Lakini jengine, mazoezi haya yanatusaidia katika suala la umoja na mshikamano. Wengi wetu hapa tulikuwa hatujuani, tunatoka maeneo mbalimbali katika kisiwa cha Pemba, lakini wengine katika kisiwa cha Unguja. Tunao wenzetu hapa wamekuja kuungana na sisi. Kwa hiyo mazoezi haya yanatusaidia kutuleta pamoja, kuimarisha mshikamano wetu wa kitaifa ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi mara nyingi anauhamasisha tokea aingie madarakani. Kwa lazima kama Wazanzibari tushikamane, tuwe kitu kimoja, bila kujali siasa zetu, bila kujali itikadi, bila kujali maeneo tunayotoka. Na hili ambalo tunataka kulihimiza kila siku. Tuwapongeze na wenzetu ambao wametoka Unguja kuungana na sisi. Niseme Mheshimiwa Rais aliahidi katika bonanza la mwaka huu kuelekea maadhimisho ya kilele cha miaka 58 kuwa bonanza la mwaka 2023 kuelekea miaka 59 ya mapinduzi itafanyika kisiwani Pemba. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwaombe sana wanavilabu tuendelee na maandalizi ili tufanye hamasa kubwa katika bonanza la miaka 59 ambalo litafanyika kisiwani Pemba. Na sisi kama serikali tunaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwa bonanza hili linakuwa lenye hamasa nzuri, lakini pia linafanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesema hili hadharani kwa sababu tumekuwa na uhitaji wa muda mrefu. Kwa hiyo na yeye kwa sababu ni msikivu amejibu maombi yetu. Niwaombe, nimesema haya katika maeneo mbalimbali ninapokutana na nyinyi wana vikundi vya mazoezi, tuna nafasi ya kuchukua kwenda kuelimisha Wananchi wenzetu katika suala la udhalilishaji wa watoto. Tuna nafasi ya kuchukua hatua pale matukio ya udhalilishaji yanapotokea katika maeneo yetu. Niwaombe sana tuungane na serikali, tuungane na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto. Si vitu vizuri. Mtoto huyu ambaye leo tutamfanyia kitendo hiki, tumemwathiri maisha yake yote. Tunamkoseza haki yake ya kimsingi ya elimu. Mara nyingi watoto wa namna hii, kwa sababu ya tendo alilolifanyiwa yeye mwenyewe, hana nafasi ya kushiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo kwenda kujipatia elimu shuleni na madrasa. Na wakati mwingine watoto wenzake wanamnyanyapaa kwa alichofanyiwa. Niwaombe sana tupambane na janga hili, tuzuie matukio yasitokee. Yanapotokezea lazima tuhakikishe wanaohusika hatua stahiki zinachukuliwa. Ndani ya jambo hili kuna muhali ambao unatokea ndani ya familia zetu, tunataka kusuluhisha ndani ya familia zetu, kwa sababu wanaofanya ni jamaa na marafiki. Hatutaki mkono wa sheria uwakute. Na waomba kama alivyokuwa yeye hana huruma na mtoto, na sisi tusimwonee huruma. Tuchukueni hatua. Hatuna chaguo jingine zaidi ya kupambana na jambo hili. Leo ukichelea kwa sababu anayeathiriwa ni mtoto wa mwenzako, nakwambia tena, kesho atakayeathirika ni wa kwako. Tusiruhusu hili jamani. Kila mtu achukie ndani ya nafsi yake, lakini pia aonekane anachukua juhudi kuhakikisha kuwa matendo haya hayaendelei. Kama serikali pekee yetu hatuwezi kufanikiwa katika mapambano haya. Ni lazima tupate ushirikiano wa kila mtu, kwa sababu tendo hili hulioni uzito wake mpaka mtoto wako au wa jamaa yako aweze kuathirika. Akifanyiwa ndo unaona ule uchungu wa hili jambo. Nilishawaambia mamlaka nyingine wakiwemo mahakama na kadhalika, na huwa nasema si jambo zuri, lakini hili napenda sana kulisema. Wa watu ambao wana dhamana ya kupambana na jambo hili halafu wakashindwa kuchukua nafasi yao, ningetamani siku moja na wao watoto wao iwakute, waone ule uchungu wa jambo hili. Niwaombe sana tupambane. Halikuwepo, linawezekana kesho lisiwepo. Haya matendo hayana asili ya Zanzibar, hayana asili ya Tanzania, hayana asili kwa mtu ambaye ni muungwana. Huu ni utendo wa kidhalimu, ni vitendo vya kinyama, vya kishenzi kabisa, na ni zaidi ya unyama. Maanake hukuti mnyama ambaye ni mkubwa akamtafuta mdogo. Sijawahi kuona jogome akatafuta kikuku cha wiki mbili akafanya haya. Hali kadhalika na wanyama wengine. Haya tunavyoyafanya ni zaidi ya wanyama. Sasa binadamu tumepewa akili ya upambanuzi wa kujielewa, lakini pia ni ustaarabu. Kwa hivyo kufanya hivi ni kinyume na ustaarabu, kinyume na utu. Naomba kila mtu alichukie. Tuchukueni hatua jamani, vinginevyo taifa hili tutalipoteza. Hawa ndio tunaotegemea watoto kesho wachukue nafasi zetu kama walezi, kama wazazi, wachukue nafasi kwenye kusimamia serikali. Sasa leo una watoto ambao ni mabaradhuli, watoto ambao tayari hawasomi na kadhalika, sijui taifa tunalipeleka wapi. Naomba hili tulisimamie kwa pamoja. Na sisi katika serikali nilishasema ndani ya mkoa wa Kusini, nasema hapa na Kaskazini, na Mheshimiwa Salama amelizungumza muda mwingi hili jambo. Sisi tutashirikiana na kila mtu, wote ambao wanaripotiwa kwenye matukio haya, tutakuwa tunafuatilia kesi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kuwa sheria inasimama. Maana wakati mwingine ukishindwa kulisimamia hili kama serikali, huku mamlaka nyingine hapa katikati zinapindisha.